Gilly Bonny Online TV.
Akiwa katika ziara ya siku mbili mkoani Geita, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Samia Suluhu Hassan amezindua kiwanda cha kusafisha na kuongeza thamani dhahabu cha Geita GGR chenye uwezo wa kusafisha kilo 600 za madini hayo kwa siku. Akitoa taarifa ya kiwanda hicho, Waziri wa Madini Dr. Doto BITEKO amesema kiwanda hicho kimepatiwa leseni ya kusafisha dhahabu mwaka 2019. Dr. BITEKO amesema kiwanda hicho kimeshakamilika na kina uwezo wa kusafisha kilo 600 za dhahabu kwa siku. Amesema wachimbaji watakaouza dhahabu kiwandani hapo watatozwa 4% ya kodi badala ya 6% ya mwanzo, lengo likiwa ni kukifanya kiwanda hicho kupata malighafi za kutosha. Amesema mmiliki wa kiwanda hicho ambaye ni Mtanzania amejenga ofisi katika soko la madini Geita. Kwa wakati wowote ataanza kununua dhahabu kwa wachimbaji wadogo, wakati na wakubwa. Katika kiwanda hicho chenye teknolojia mpya duniani, Rais Samia ametembelea na kukagua, vile vile kujionea mitambo mbalimbali ikiwemo ya kuchenjua na kuyeyusha dhahabu.
Kwa GGR ambacho ni kiwanda cha kusafisha dhahabu kilichopatia leseni ya kusafisha dhahabu mwaka 2019. Mei mwaka huu 2022 kilifanya kazi ya commission na kusafisha dhahabu kilo 25. Kwa hatua ya sasa kiwanda kimeshakamilika na kina uwezo wa kusafisha kilo 600 kwa siku. Na tunashukuru kwamba hiki ni kiwanda pekee cha kusafisha dhahabu ambacho ni Tanzania peke yake ambayo ipo. Kwenye mchakato wa kuwapata hawa wajenzi wa viwanda vya usafishaji tumepata makampuni 30 mnamo mwaka 2019. Aliyefanikiwa kushinda alikuwa ni mwanasiasa ambaye kwa kweli hajatuangusha. Tunachukua nafasi hii kukushukuru sana wewe pamoja na serikali kwa kusaidia kufikia hatua hii. Sasa hatua ya mwisho iliyobaki ni kukamilisha taratibu za certification na kupata ISO ambayo baada ya mwezi huu itakuwa imekamilika. Kwenye bunge lililopita, Mheshimiwa Rais ilitoa kibali cha kuwapunguzia royalty wale wanaouza dhahabu kwenye daraja hili ili ziweze kupata figisu. Kwa hiyo watakaouza kwenye daraja watakuwa wanachangia 4% badala ya 6%. Lengo ni kufanya daraja hili lipate malighafi za kutosha, lakini kule tunakoenda hakutakuwa na sababu ya kupeleka malighafi nje ya nchi kuja kusafisha hapa. Kwa hiyo GGR amejenga ofisi kwenye soko letu la madini, ameshakamilisha na tayari wakati wote ataanza kununua. Mheshimiwa Rais ni mtaalamu wako hapa akupitishe kwenye michoro na baadaye tutembelee kiwanda. Karibu Mheshimiwa Rais.
Mheshimiwa Rais, namshukuru sana Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa siku hii yenye kupendeza, yenye thamani kwako wewe kuja kututembelea. Tumekusubiri kwa muda mrefu sana huu. Tunasema asante sana na heshima yako mama, kwa kuniamini, kwa kunithamini na kutujali sisi wa Tanzania kufikia hatua hii. Karibu.
Welcome, Your Excellency. The project commences in 2025 February and completed in November 2022. The project was completed in May 2022. This is our three departments, this is the refinery department, this is the melting department, this is the Terra department, and this is our laboratory. And we have a helipad here.
Okay. That's outside.
Yeah.
The helicopters place.
Helicopter, sorry.
Yeah.
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.